Wa channel hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Naam, leo tunaenda kuangazia habari kubwa zaidi ambazo zinaendelea kwenye anga mbalimbali kwa hapa Zanzibar. Na taarifa kubwa ambayo iliyokuwepo siku ya leo ni kuhusiana na mwendelezo mzima wa taarifa ambayo imeweza kutoka maeneo ya Forodhani, vijana kuweza kuambiwa kwamba wasitishe zoezi la kuruka makasi hapo mitaa ya Forodhani. Na sasa taarifa kubwa baada ya hayo kuweza kuendelea, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza tuone tuweze kukuletea hapa. Sehemu ya Forodhani imekuwa maarufu kwa vijana wengi kuweza kutafuta vipato pamoja na kuweza kufanya maburudisho kipindi cha jioni, ambapo huwa wakifika mitaa hiyo kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo kwa mawazo, kuangalia namna mazingira ya asili Forodhani ambayo inazungukwa na vyakula vingi pamoja na vitu mbalimbali kama vile bustani za kupendeza pamoja na majumba, ambapo wazungu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi wamekuwa wakipenda kutembelea maeneo ya Forodhani ikiwa ni kitovu kikubwa cha hapa Zanzibar. Sasa kufuatia video ambayo ilikuwa ikitambaa kwa wiki mbili kuhusiana na mzungu mmoja ambaye aliweza kuruka pale Forodhani akiwa amevaa nguo ambayo haikuwa na maadili na staa kwa hapa Zanzibar, ndiyo ambayo imeweza kupelekea na kuibua sitofahamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo wizara maalum ambayo inashughulikia na masuala ya utalii kuweza kusitisha kwa muda zoezi hilo mpaka pale ambapo wale watu wazee wa makachu watakapopewa taarifa rasmi ya kuanza mchezo huo au kurudi tena kwenye mchezo huo ambao umekuwa ukijizolea umaarufu mkubwa kwa hapa Zanzibar. Kutokana na hayo ambayo anazidi kuendelea, ikumbuke kwamba vijana wengi wamekuwa wakipata pesa za kigeni kupitia mchezo huo ambao umewafanya kuweza kumudu gharama za maisha katika maisha yao ya kila siku. Kutokana na hili ambalo linazidi kuendelea, nini maoni yako kutokana na kitendo hicho cha vijana hao ambao huenda hawakuwa na kosa au hatia kutokana na mtu mwenyewe kuhitaji kuweza kuruka na alivyoweza kuruka ndio mambo yakaweza kuzuka hivyo. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kupitia YouTube channel hii ya 5 Yetu Media, nasi tutakuwa tukiarusha hewani moja kwa moja. Pia kutokana na hayo ambayo yameweza kutokea, inataarifiwa kwamba mamlaka imeanza kuchukua hatua stahiki kwa kuanza kuweka mipango maalumu kwa ajili ya kuwezesha utaratibu maalumu kwa vijana ambao wanafanya shughuli hiyo kuweza kutambulika kutokana na mchezo huo kuweza kukua na kuitangaza vyema Zanzibar ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Eneo hilo ambalo limekuwa maarufu duniani kote, ambapo watu wengi wamependelea sana kuruka na kuangalia namna ambavyo watu wakiwa wanaruka mita hiyo ya Forodhani. Sasa zoezi hilo litasitishwa na kuleta athari mbalimbali, ambapo wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wamekuja kula sikukuu katika mitaa ya Zanzibar watakosa huduma hiyo ya kuweza kuruka kwa kuweza kuimbiwa au kuambiwa kwa maneno mazuri welcome to Zanzibar, Zanzibar hakuna matata na maneno mengine, kutokana na kitendo ambacho kimeweza kutokea. Hivyo basi sisi hatuna la ziada baada ya kuletea makala hii kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na pale Forodhani. Mimi naitwa Uncle 5, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Bye tena mpaka wakati mwingine, don't forget kunifollow kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii Story Kitaa, Facebook, Instagram, Story Kitaa, huko kote na update pamoja na story mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea makala kuhusiana na Forodhani, maswala yake yamekaaje na watu wanachukuliaje baada ya tukio hilo, tamko hilo kuweza kutoka chini ya serikali.